Karibu katika kipindi cha Global Afya. Jina langu ni Catherine Kahabi na leo tunaangazia zaidi tatizo la msongo wa mawazo ama kwa lugha ya kigeni huitwa stress. Yapo mambo mengi husababisha tatizo hili. Pengine ni matatizo ya kimahusiano ama changamoto mbalimbali za kimaisha. Nini njia za kukufanya uepuke na tatizo hili? Na je, athari zake ni nini? Hebu tazama. Idadi ya watu wanaosumbuliwa na tatizo la msongo wa mawazo inazidi kuongezeka kila kukicha, na bahati mbaya ni kwamba ni wachache wanaojua wanasumbuliwa na nini. Mtazamaji, msongo wa mawazo au kwa lugha ya Kiingereza huitwa stress ni hali ambayo akili ya binadamu inakuwa imezongwa na mambo mengi ambayo mtu hawezi kuyapatia ufumbuzi. Matokeo yake yanasababisha madhara kwa mwili mzima.
60% ya kujua kwamba mgonjwa anaumwa nini inatokana kwenye historia. Sasa mgonjwa huyu dawa anakunywa, dawa anazo zote, tena anakuja nazo siku unamuona. Ana mahali pazuri pa kukaa, anakula vizuri. Ukija kuulizia ile historia vizuri, labda kafukuzwa kazi jana, biashara haiendi vizuri, kumetokea matatizo ya kijamii au na familia. Kwa hiyo tunasema sio kilichosababisha, lakini kilichochokoza, kilicho trigger ni ile stress. Kwa hiyo ni lazima uiaddress kwenye matibabu yako. Vidonge peke yake haviwezi kunani. Pressure inachokozwa na stress. Kwa hiyo sio kitu kidogo kama jamii inavyofikiria, kina madhara makubwa.
Unapokuwa na stress, miili yetu hutengeneza kwa wingi homoni aina ya adrenaline na cortisol. Adrenaline inafanya moyo wa mtu ufanye kazi kwa nguvu zaidi ili kuweza kusukuma damu kwa wingi, hasa katika misuli ya mwili, ubongo na sehemu nyingine. Hivyo basi itaongeza mapigo ya moyo na msukumo wa damu kwa ujumla. Homoni aina ya cortisol, kazi yake hapa ni kuyatayarisha ama kuutayarisha mwili kwa kuongeza sukari kwenye damu, ili sukari hii ikatumike kutengeneza energy ambayo utahitaji sana katika kipindi hicho. Sasa inapotokea homoni hizi zinazalishwa kwa wingi wakati ambao hakuna hatari yoyote inayomkabili mtu. Mtazamaji, hurundikana kwenye mfumo wa damu na husababisha mwili uanze kufanya kazi tofauti na ilivyozoeleka.
Yaani inapunguza ile immunity ya mwili. Kwa hiyo ni kwamba wewe ugonjwa wote utakaofikiria sasa, whether ni wa vidonda vya tumbo, ugonjwa wa SLE kama huu tulioutaja sasa hivi, magonjwa yote, nguvu ya mwili ya kinga tu inaposhuka chini, utapata ugonjwa aina yote. Na bahati mbaya sasa wagonjwa wetu au wananchi kwa ujumla, acha wagonjwa kwa sababu sio mtu lazima awe anaugua malaria ndio apate stress. Ugonjwa ni sehemu ya kumpa mtu stress. Lakini kuna vitu vingi, ugumu wa uchumi, mtu kutokuwa na kazi, ndoa au mahusiano hayaendi vizuri, kazini mambo hayaendi vizuri. Yaani vyote hivyo vinasababisha stress.
Wataalamu wa masuala ya kisaikolojia wanasema ya kuwa kila binadamu huwa na msongo wa mawazo. Hii ni kutokana na sababu mbalimbali za kimaisha, ikiwemo na changamoto za kimahusiano na mambo mengine mengi. Lakini kipo kiwango cha msongo ambacho ni cha kawaida, ila kinapozidi ndipo tatizo linapoibuka. Japo wengi wanapuuzia, lakini msongo wa mawazo ni ugonjwa wa akili unaohitaji matibabu ya kitaalamu. Hivyo ni kwa sababu huwa unaharibu mpangilio mzuri wa kifikra katika ubongo na kuharibu utaratibu mzima wa ubongo, na hasa katika sehemu zinazohusika na hisia, mihemko, wasiwasi na kumbukumbu.
Chembe chembe zinakutayarisha wewe kufanya mambo mawili, either kupigana au kukimbia.
Kwa hiyo mishipa wakati ule inabana ili kuokoa energy uitumie kwenye kitu unachotaka kufanya. Kwa hiyo kama mishipa ikibana, ni pressure lazima iende juu. Kwa hiyo je, ndo sababu ya wewe kupata pressure? Hapana. Je, ndo imechokoza wewe pressure kupanda juu? Ndio.
Mtazamaji, athari zitokanazo na kuwepo kwa mawazo katika akili ya mwanadamu ni kama ifuatavyo. Kuwa na mawazo husababisha mwili kudhoofika, kushuka kwa kinga ya mwili, hivyo kuwa rahisi kupatwa na magonjwa mara kwa mara, kupatwa magonjwa ya moyo na kisukari, na akili kushindwa kufanya kazi vizuri. Pia mtazamaji, husababisha mtu kuwa na wasiwasi uliopitiliza, kukosa usingizi, kupoteza kumbukumbu na kukosa umakini.
Okay, kitu muhimu ni kila mmoja wetu au sisi watu wa afya tunatakiwa kuanza kuelimisha watu zaidi. Wakati gani wa kufanya kazi, muda gani wa kupumzika, unywaji wa pombe kwa wastani, uvutaji wa pombe kwa wastani, kucheki afya yako kila mwaka mara moja. Hivyo vyote vitachangia kuweza una tatizo kubwa sana, mtafute rafiki wa karibu au ndugu wa karibu kuweza kuongea naye kuliko kukaa nalo kifuani, kwa sababu unaweza kukaa nalo mpaka kipindi fulani, lakini baadaye likakushinda. Na ndio maana tunasikia watu wengine huwa wanachukua uhai wao wenyewe kwa kujinyonga au kwa kunywa nani vidonge.
Pia tatizo hili huweza kusababisha mtu akaingia kwenye huzuni kali au kitaalam depression.
Ile stress ya kukaa, na hata wewe mwenyewe nafikiri unaiona. Uko barabarani umeshakaa saa nzima, alafu kuna gari inatoka nyuma inavuka, yani zile hasira zinakuwa zinaongezeka. Daladala amekuja amekukata kwa mbele hivi. Kwa zote zile ni changamoto za barabara. Kwa hiyo barabara naisemea kitaalam kabisa,
Zifuatazo ni njia, mtazamaji, za kukufanya kuepuka na msongo wa mawazo. Kukwepa vyanzo vya msongo wa mawazo. Usipende kukaa na watu au vitu vitakavyokusababishia au kukupa msongo wa mawazo. Tafuta mazingira mengine tofauti na hayo. Badilisha mazingira. Hii inaweza kukusaidia kwani itaupa nafasi ubongo wako kufikiri mawazo mengine mapya. Wengine hupendelea pia kwenda sehemu tofauti kama kusafiri. Pumzisha na burudisha mwili wako. Unaweza kupumzisha mwili kwa kusikiliza muziki ama kuangalia vipindi vya kukuburudisha, mfano vichekesho. Kufanya mazoezi na kula mlo kamili. Utaratibu wa kufanya mazoezi ya mwili angalau mara 3 kwa wiki, kula mlo kamili na kunywa maji ya kutosha husaidia sana mwili kupambana na tatizo la msongo wa mawazo.
kufanya mazoezi kunapunguza stress, kulala mapema kunapunguza stress, kuwa na mpangilio wa kazi zako kunapunguza stress, na mpangilio kwa jumla. Na la mwisho kabisa kuwa mmekorofishana labda ndo kama ndo sababu ya stress, ni kusameana.
Bila shaka utakuwa umejifunza mengi kupitia kipindi hiki maalum na jinsi ambavyo tumedadavua mada hii kupitia daktari wetu bingwa. Je, na wewe ni miongoni mwa watu wenye tatizo hili? Ili uepukike, basi jaribu kufata njia hizi, na karibu tena wiki ijayo siku na wakati kama huu.